This afternoon, we have come here to Nairobi West Hospital to come and visit our officers who serve our country in different parts of this nation, who got injured while on duty, including one officer who got injured in Haiti. During this Labor Day, we came to celebrate the fruit of their labor. On behalf of all the police officers across the country, our visit is to appreciate and stand with and in solidarity with our men in uniform who make sacrifices every day to keep us safe and to keep our country safe. During our visit, we are very happy to note that most of those officers are recovering well and that they are getting the best medical care, a demonstration of the level of improvement that we have done in the medical care sector for our National Police Service, meaning that they can get the best medical attention. And we are happy that all of them are out of danger and now recuperating in the hospital. And we believe that most of them should be out of hospital soon to go back to serving our nation. I use this opportunity of Labor Day to remind our citizens that our police officers and our men in uniform are every day sacrificing to protect us. The reason why our country is peaceful is because somebody somewhere is making a sacrifice. And that sacrifice is manifested in the injuries and the suffering they go through when they sometimes come to contact with the enemy in different parts of this country and the world, and that those marks of war, fighting the enemy is basically the reason why we are at peace. And I remind citizens of this country to continue praying for our police officers, to continue supporting them wherever they are. Whenever you come into contact with a police officer, it's important to demonstrate through act of sacrifice and patriotism our love for them and our support for our men and women in uniform.
Hizo dawa. Jambo la tatu, sisi kama Wakenya tunamwaga damu sana. Watu wetu wanakufa. Mnakumbuka wakati wa Gen Z, hata kumekuwa na ile documentary ambayo nasikia serikali imesema kwamba isionyeshwe, ile ya BBC. Ni kwa sababu labda hii aibu ambayo watu wanaona nini kitaenda kuonyeshwa pale. Jana pia kumekuwa na mauaji huko Narok County, kule Transmara, ambapo watu karibu watano wamepoteza maisha, na wamepoteza maisha kwa vyombo vya dola tu, wamepigwa risasi na maofisa wetu wa usalama. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maofisa wetu wa usalama, ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya. Haijalishi kama askari ako kwa danger gani, utakani kutumia lethal force. Na ikifika mahali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo. Isikuwe kwamba kuna uadui kati ya serikali na wananchi. Nataka tuone maofisa wetu wa usalama kama watoto wetu, kama baba zetu, kama jamii yetu ambao wamepewa majukumu ya kulinda watu. Lakini kama kuna jambo ambalo limeleta utata, sio lazima tutumie vyombo vya dola, tutumie nguvu ambapo tunapoteza maisha katika hali kama hiyo. Tusikuwe watu wa kumwaga damu. Na pia taifa la Kenya tumemwaga damu ya kutosha. Tukue watu wa kuongea. Na maofisa wetu pia wakuwe watu ambao wanakuwa slow to using this lethal firearm. Najua itafika mahali ya kusemekana kwamba uchunguzi utafanyika, no stone will be left unturned. Hizo story tumezizoea. Kwa sasa lazima tupate uhakika wa maneno ni upi, na yule ambaye alitoa amri ya kwamba askari watumie bunduki kuua wananchi ambao hawajajihami na kuwaua.
Inakuwa kwamba sasa hatuwezi kuwa na chakua serikali ambayo inaua watu. Na of course masuala ya ardhi mnajua yako very very emotive. Hata hapa kwetu Trans Nzoia kuna wale ambao pia wanakuja usiku kuja kunyakua mashamba ya watu na kuchukua matitles usiku. Kuna mashamba mengine ni ya public, kuna wale ambao kuna nia ya kuja ku grab. Mimi natumaini kwamba haitafika wakati ambapo watatumia polisi kuja kuua wale ambao wanalalamika kwamba mashamba yao yamechukuliwa. Jambo la mwisho, tumekuwa tunaongea mambo ya umoja wa jamii ya magharibi, na sisi tunajipanga kwenda kule Malava wakati wa by election. Tumengojea Electoral Commission itengenezwe, tarehe zitangazwe, alafu twende tukutane kule Malava kutafuta kiongozi ambaye atamrithi Malulu Injendi. Wale ambao wametangulia mwanzo mwanzo, tutasikia wanatupa cheche za maneno, wanataka kuja kutupanga. Wakati huu tutawapanga tu, wakikuja watapanga, watapata tuko tayari. Maana nyumba yetu tunaiweka in order, vile nimesema, tutajipanga, alafu tuongee na jamii zingine, hatufanye mambo ya ukabila, lakini sisi ndio tunajua. Tunavaa kiatu, tunajua inatufinya wapi. Watu wasionyeshe too much unnecessary interest katika masuala ya Malava. Tunataka kiongozi ambaye